Mheshimiwa Rais, la kwanza ni mtu mwadilifu sana, sifa yake ya kwanza. La pili ni mama mwenye fikra na maono kwa taifa lake. Yeye ni Mheshimiwa Rais lakini ni mama. Kwa mara ya kwanza nchi yetu imepata rais mama, na mama katika jamii ni mtu mwenye huruma, ni mtu muungwana, ni mtu mwema, ni mtu mwenye kuguswa. Tumeona miaka yake mitano namna alivyogusa kila jamii ndani ya nchi yetu. Lakini nimezizungumza hizi sifa: ya kwanza mwadilifu na mwaminifu, ya pili ni mtu mwenye maono na fikra ya kweli na ya dhati kwa taifa lake, ya tatu ni mzalendo. Miradi mikubwa ya kimkakati amekuta nchi yetu katika kipindi kigumu sana. La kwanza tulifiwa na rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa katikati ya mikakati ya ujenzi wa taifa letu, kwa maana ya miradi mikubwa, tukawa tumempoteza rais na shujaa. Mheshimiwa Rais ameipokea nchi kwenye nyakati ngumu. Kwanza ameapishwa, lakini la pili ameikuta nchi ikiwa kwenye taharuki ya korona. Dunia nzima na ulimwengu ulikuwa huko taharuki na maradhi ya korona. Na tatu, amekuta nchi ikiwa kwenye kusigana kwenye maeneo ya kimkakati. Bara la Ulaya lilikuwa na vita kati ya Ukraine na Russia ambayo imeathiri mpaka nchi za Afrika kwa sababu ya malighafi zinazopatikana kwenye nchi hizo. Katika hali ya kawaida, nchi isipokuwa na kiongozi imara mwenye fikra na maono ya mbali, nchi inaweza kuingia kwenye machafuko, nchi inaweza kuharibika, matabaka na watu wenye nia ovu wanaweza kuingia na wakapasua nchi hii. Samia amesimama imara. Samia ameweza kulivusha taifa letu katika kipindi kigumu, na baada ya kuvuka amehakikisha miradi yote ya kimkakati. Kigongo Busisi imekamilika, reli ya kati ambayo ni SGR imekamilika, bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika, lakini ujenzi wa maeneo yote ya mabarabara yaliyokuwa yanaunganisha nchi yamekamilika. Ameendeleza mradi wa ndege, lakini ameleta pia na viwanja vya ndege katika baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameanza. Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, amejenga shule na zahanati katika kila sehemu. Sekta ya kilimo peke yake hapa wilaya Hai tumepokea zaidi ya bilioni 26. Amejenga skimu za maji akijua kabisa wakina mama na wakina baba wa wilaya Hai wanategemea kilimo katika kuendesha maisha yao. Mama huyu ameleta kilimo cha umwagiliaji. Mama huyu na Mheshimiwa Rais amewasaidia wakina mama kupata mikopo. Zaidi ya bilioni 6 zimeletwa katika wilaya Hai kwa ajili ya kuwakopesha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mama huyu Mheshimiwa Rais akasema hapana, akahakikisha kila eneo linakuwa na huduma muhimu. Ameimarisha sekta ya utumishi. Hapa watu wamepanda madaraja, tulikuwa hatujapanda madaraja kwa miaka 5. Sekta ya elimu zaidi ya watu 1600. Hapa tuna walimu 1600, lakini walimu 800 wamepandishwa madaraja, wamelipwa stahiki zao za mishahara, wamelipwa likizo, increment zimeongezeka. Tumeona sisi tulikuwa hatujapandishwa mishahara watumishi wote at large, ukituondoa sisi ambao tuna stahiki ambazo ni nzuri tu, watumishi wa kawaida wa chini, kima cha chini kimetoka kwenda kwenye fedha ambayo Mtanzania wa kawaida ilikuwa ni ndoto yake. Leo katika nchi za wenzetu wanatamani kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu. Kimsingi wilaya yetu hii ina miradi mingi kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, na elimu pamegawanyika elimu msingi na elimu sekondari, lakini tuna miundombinu kwa maana ya barabara, tuna sekta ya maji, tuna sekta ya umeme kwa maana ya nishati. Miradi hii kwa kipindi cha miaka 5 tumepokea zaidi ya bilioni 71 ambazo elimu sekondari peke yake tumepokea bilioni 15 ambazo hizo zimekuja kujenga shule mpya. Tumepokea shule mpya 4 ambayo ni shule ya Ukombozi, shule ya Mbatakero, alafu kuna shule ya inaitwa Kawaya. Hizi shule moja ni zaidi ya shilingi 584 kwa shule moja. Sasa unaweza kupiga hesabu kwa shule 4. Lakini tumepata kujengewa mabweni Mabweni, mabwalo, madarasa pamoja na vyoo na majengo ya utawala katika shule ya Saasisha ambayo imeongezewa na yenyewe fedha zaidi ya milioni 384. Kwa hiyo hii ni elimu sekondari peke yake. Tumezungumzia Machame, shule ya Machame Girls imeongezewa madarasa na mabweni, lakini yako maeneo mengi yameongezewa madarasa. Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya bilioni 15. Tunakwenda elimu msingi, tumejenga, Mheshimiwa Rais amejenga shule mpya. Kuna maeneo yalikuwa hayana shule kabisa. Ukienda pale kwa Sadala kuna shule inaitwa Msamadi. Pale shule ya msingi ile ni mpya kabisa, imepata fedha na imejengewa kuanzia majengo ya madarasa, majengo la utawala, lakini jengo la shule ya awali, uzio na kadhalika na kadhalika. Kwenye afya ambayo mmepata fursa ya kutembelea ni zaidi ya bilioni 11. Kumejengwa vituo vya afya vipya zaidi ya 8 na tumejenga hospitali ya wilaya, tumejenga ICU, tumejenga bohari. Na tunaposema tumejenga, sio kwamba tumejenga sisi, hii ni fedha imetoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali kuu. Kwa maana tukisema tumejenga ni sisi halmashauri labda kupitia mapato yetu ya ndani. Hizi ni fedha zile zilizotoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais alileta fedha bilioni 11 ambazo zimekwenda kuimarisha sekta ya afya. Lakini tukizungumzia kwenye elimu, Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja na sera ya elimu bora, elimu bure. Sasa elimu bure bila miundombinu ya madarasa ilikuwa ni kazi bure. Leo hii hakuna mzazi anayechangishwa fedha kwa ajili ya kuleta dawati, kuleta sijui tofali la ujenzi wa darasa. Hizi zote ni component. Kwa hiyo watoto wa kimaskini wanapata na wa Kitanzania wanapata fursa ya kupata haki yao ya msingi ya elimu. Haya ni sehemu ambayo kero hizi zimetatuliwa. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa timu nzuri aliyotutengeneza na akatueleza namna anavyotaka tufanye kazi. Kwa hiyo wilaya Hai imeendelea kuwa kitovu cha maendeleo kwa sababu ya kazi nzuri. Juzi amekuja mama amesema Hai ya 2010 alipokuja, Hai na 2015 alipokuja, Hai 2020 alipokuja, sio Hai hii anayoiona sasa ya 2023, 24, 25 ambayo anaiona leo. Na amesema kabisa Hai sasa ni Hai kwa maendeleo. Kwa hiyo na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kazi hii kwa uchu na wivu mkubwa, kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo kwa nchi yetu na kwa jamii ya watu wa Hai.